Wananchi jijini Mbeya wametakiwa kuyatumia kwa uangalifu maji yanayopatikana sambamba na kutunza vyanzo vya maji vilivyopo wakati ukisubiriwa mradi mkubwa wa maji Mto Kiwira. Akitoa taarifa kwa wanahabari, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, CPA Gilbert Kayange, amesema hivi sasa mamlaka yake haizalishi maji ya kutosha kutokana na msimu uliopo kuwa ni wa kiangazi, vyanzo vingi vya maji havizalishi maji ya kutosha.
Wastani wa mahitaji ya wananchi kwa sasa ni lita milioni 90, ni wastani. Na tunasema ni wastani kwa sababu vipindi vya mwaka vinatofautiana. Wakati wa kipindi kama kiangazi kama hiki, matumizi au mahitaji ya maji unakuta kwamba yanaweza hata yakazidi hizo lita milioni 90. Kwa sababu wakati wa kiangazi mtu atahitaji kuoga vizuri, atahitaji kufua mara kwa mara. Kwa wale ambao sijui wanafanya labda umwagiliaji wa mvua kidogo, utakuta wanahitaji maji mengi zaidi. Unaona? Kwa hiyo matumizi wakati wa kipindi kama hiki yanakuwa ni makubwa. Sasa yanapokuwa ni makubwa na maji unayoyazalisha bado ni yale yale, unakuta kwenye huduma huku aidha utajikuta unaongeza masaa ya mgao ili kuhakikisha kwamba hicho kidogo unachokipata kinafikia wengi zaidi. Lakini kwa bahati mbaya tena, pamoja na kwamba wakati wa kiangazi mahitaji ya maji yanakuwa ni makubwa, vile vile wakati wa kiangazi kwenye vyanzo vyetu vya maji pia maji yanapungua. Yanapungua kwa sababu ni jambo la kawaida. Wakati wa kiangazi mito yetu pia tunajua huwa inakuwa na mwelekeo wa kukauka, lakini pia kutokana na hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi tunazoziona na zenyewe, wakati mwingine wakati wa kiangazi ile athari yake unaiona kwa ukubwa zaidi. Sasa tuko katika kipindi cha kiangazi ambacho tumekianza almost kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa hivi tunaenda nacho sasa hivi mwezi wa 10, na kwa majira yetu ya mvua tunatarajia maybe kuanzia kama zinakuja mapema mwezi wa 11. Kwa hiyo tunaweza tukasema tumebakiza kama miezi miwili hivi kuingia kwenye kipindi cha mvua. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sasa hivi tuko kwenye climax ya kiangazi. Sasa tunapokuwa kwenye climax ya kiangazi, vile vile na mahitaji na yenyewe yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza kuona kwamba maeneo mengine ukilinganisha na huko miezi mingine tulikotoka, usambazaji wetu wa maji unaonekana kwamba maji yanazidi kupungua, na mahitaji yanazidi sasa kuongezeka. Kwa hiyo kumekuwepo na kilio cha hapa na pale cha wananchi kuona kama sasa hali mbona inazidi kuwa mbaya. Na ndio maana tumesema tuwaite pamoja na mengine haya ambayo nimeyasema, lakini na nyinyi kama wadau wetu mjue kwamba tuko kwenye kiangazi kikali, vyanzo vyetu vimepunguza pia uzalishaji kwa wastani kama 30% hivi. Kwa hiyo hali yetu ya kihuduma sio nzuri. Siwezi kusema kwamba tuko kwenye crisis kwa sababu na sisi tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba angalau hicho kidogo ambacho tunakipata tunahakikisha kwamba tunakigawa vizuri na tunakisimamia ili kuhakikisha kwamba tunawapitisha wananchi wetu katika kipindi hiki ambacho ni kigumu kidogo. Kwa hiyo mkalijue hilo, na niwaombe pia mtusaidie kama mabalozi kulifikisha kwamba mahali pale ambapo mwananchi anaona hali ya huduma imetetereka, nafikiri ni kulielewa kwanza jambo lenyewe, lakini pia kuwaomba wananchi pia waweze kutumia vizuri maji haya machache wanayoyapata. Kwa sababu unapopata kidogo unafikiri unatakiwa sasa kuongeza pia na umakini wa matumizi. Lakini jingine tuwaombe wananchi vile vile kupitia kwenu waendelee kutupatia taarifa. Wamekuwa wanatoa taarifa na tunawashukuru. Tunayo miundombinu na namna tunavyowasiliana wananchi kupitia redio, kupitia TV zetu hizi, lakini pia kupitia kwenye haya makundi ya kijamii ya WhatsApp na nini. Wanajitahidi sana, na kwenye hili tunawashukuru sana kutupatia taarifa za mivujo, za wizi wa maji. Kwa hiyo tuwaombe waendelee na tabia hiyo, ili tuhakikishe kwamba wote kwa pamoja kama jumuiya moja tunazidi kulinda kile kidogo tunachokipata, ili kiashe kwamba kinaendelea kutulinda na kinatuhakikishia usalama wetu, lakini maisha yetu, ustaarabu wetu na uchumi wetu.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya imekuwa ikijitahidi kubuni miradi mbalimbali ya kuongeza uzalishaji wa maji ili kuwaondolea kadhia ya mgao mkali wananchi wa jiji la Mbeya ambao umekuwa na kasi kubwa ya ongezeko la watu. Kutoka hapa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.